Una uhakika hizi ni nywele za sehemu za siri?
Nimefanya kama ulivyoniagiza. Hizo ni nywele za sehemu za siri.
Njia ya mkato ina sheria yake. Uko naongea kutoka kwa roho yako ama unaongea tu kutoka kwa mdomo?
Yaani sio kwa roho tu. Namaanisha kutoka ndani ya moyo wangu. Yaani hadi kila kiungo changu kinaniunga mkono. Mimi nahitaji utajiri.
Upo tayari kutimiza kanuni na mkato?
Niko tayari.
Jabaa.
Huyu si babangu huyu?
Huyo baba yako.
Sasa babangu kafuata nini hapa? Alafu mbona amelala hivyo? Wewe umemuua eh?
Bado hajafa. Ili upate pesa kwa njia ya mkato inabidi kumtoa huyu baba yako.
Yaani nimtoe babangu kafara?
Ndio. Makambo abakonza boy. Makambo abankulu boy. Makubaliano, wewe ukikubali kumtoa babako mimi naua.
Karibu Mwanji. Karibu tukae.
Vipi hali ya Mazonge?
Pole sana Mwanji. Inaonekana unapitia maumivu makali sana. Ila jikaze, maana dunia ndivyo ilivyo. Ila nasikitika maana hali ya mdogo wako.
Kivipi tena? Kwani kuna tatizo?
Ameharibika sana sehemu zake za siri, hali ambayo inafanya anatokwa na harufu kali sana.
Mbona Kim aliniambia kuwa kapona kabisa?
Ni kweli. Hata mimi mwenyewe mara ya mwisho nilimshuhudia kwa macho yangu mwenyewe akiwa amepona na hiyo hali hana tena. Lakini nimeshangazwa, hali imekuja kujitokeza ghafla na kuja kwa kasi kiasi ambacho sijui, sielewi. Jikaze Mwanji. Naomba ujikaze, ni mtoto wa kiume.
Kaka Mwanji.
Samiri, karibu bwana.
Asante kaka. Poleni kwa matatizo yaliyowakuta. Kiukweli nimeumizwa sana kwa kitendo alichomfanyia Mazonge. Inauma.
Samiri.
Naam kaka.
Usilie bwana. Hili jambo si tunamwachia Mungu, kwa sababu kama ameweza kuruhusu likatokea, basi atajua namna ya kulimaliza.
Ni kweli unachozungumza, ila inauma.
Samahani za saizi.
Salama, mambo.
Samahani Mwasi kwa usumbufu, ila nilikuwa naomba tuongee kidogo. Hivi Mwasi, unachomfanyia Mwanji unaona ni sawa? Hebu jaribu kuvaa viatu vyake, alafu fikiria kwamba ungelikuwa ni wewe ungejisikiaje. Kwa sasa Mwanji anapitia wakati mgumu sana na anahitaji faraja yako. Naomba umuonee huruma.
Kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Hicho ndio kilichonisimamisha hapa barabarani. Yaani unanipotezea muda wangu, najua unazungumza vitu vya msingi, vitu vya maana, kumbe ni upumbavu unaomhusu Mwanji. Eti Mwanji, Mwanji ananihusu nini mimi? Nisikilize wewe binti. Najua ni muda mrefu sana unatamani kuwa karibu na Mwanji, si ndio eh? Ulikuwa unaona mimi nafaidi eh? Basi itumie hiyo fursa vizuri, kwenda kumfariji na kumpa kile anachokihitaji. Tena nenda kachezee usaha na harufu chafu ya Mazonge. Umesikia binti? Siku nyingine ukiniona barabarani nione kama kituo cha polisi. Ukinisimamisha na kuniambia upumbavu wako huu, utaona upande wangu wa pili. Mshenzi wewe, malaya mchafu. Kama unamtaka nenda kule. Mwana Isaya.
Samiri, kama ulivyoiona hali ya mdogo wangu sio nzuri hata kidogo. Kwa kweli jambo hili linaniumiza sana, na bora ingekuwa ni kubakwa tu, lakini kwa sasa anatoa harufu kama ulivyomsikia pale, na hiki ndo kitu kinaniumiza sana kiasi kwamba ninaumia mno. Nilikuwa ninaomba kama ukibahatika kupata tetesi zozote huko mtaani kuhusiana na waliombaka Mazonge, ninaomba usisite kuniambia.
Kaka Mwanji, huoni kama hili swala ni gumu sana? At least angekuwa na wafahamu. Au hata kujua sauti zao ingekuwa ni afadhali. Huoni kama ni swala gumu sana?
Hicho ndo kinanichanganya.
Wala hata usijali kaka. Nitakuwa pamoja mimi na wewe bega kwa bega mpaka mwisho. Yaani mpaka tuhakikishe tunawajua waliomfanyia tukio hilo. Maana inaumiza. Tumejuana muda mdogo lakini inaniuma. Wewe ni sawa na kaka yangu.
Sawa Samiri, mimi nitashukuru sana kama ukiwa upande wangu katika hili, kwa sababu sisi ni familia, ni watu wa karibu. Mimi naamini Mazonge ni sawasawa na dada yako au mdogo wako. Kwa hiyo ukibahatika kupata chochote huko mtaani nijulishe, nitashukuru sana.
Sawa kaka, usiwe na shaka.
Kwanza pole sana ndugu yangu kwa matatizo ambayo amekukuta. Hizi ni changamoto ambazo kila mtu yoyote zinaweza zikamkuta tu. Namuonea huruma sana dada yetu, lakini mimi nikushauri yule mtoto usikae naye ndani, unatakiwa umchukue umpeleke hospitali, kwa sababu hapo kuna vitu hivi viwili. Jambo la kwanza, umchukue umpeleke hospitali. Najua kama kijijini kwetu hapa kuna changamoto ya hospitali, lakini mpeleke hata nje ya mji ili akapate matibabu, na ikishindikana huko, hapo lazima kutakuwa kumeingia mkono wa mtu, yaani kuna mambo ya kishirikina yapo kati yake hapo. Hivyo unatakiwa uangalie vizuri hilo jambo kwa jicho la tatu.
Sawa kaka, kwa sababu jambo hili mimi linanichanganya sana, maana hatua za mwisho watu ambao wamekuwa wakimsaidia kumhudumia waliniambia amepona kabisa, lakini sasa hivi kitu ambacho kimeingilia na kinanichanganya ni kwamba ameharibika sehemu zake za siri mpaka anatoa harufu chafu kaka.
Yaani hicho ndo kinachoniumiza. Na kwa upande wa waganga, mimi nahisi kwangu patakuwa pagumu kwa sababu sijawahi kwenda kwa waganga. Labda wacha nijaribu kwa upande wa hospitalini kwanza. Nitaenda kuuza hata eneo langu la shamba ili nipate pesa nivuke hata kijiji hiki kama ulivyonishauri.
Sawa, kama umeamua hivyo, lakini mimi nilikuwa nakupa tu ushauri, kwa sababu kwa hali jinsi ilivyo, hiyo sio hali ya kawaida. Mpeleke tu hospitali. Ukiona imeshindikana, kaka, usidharau hichi ambacho ninachokwambia. Mambo ya kishirikina ni mengi sana sasa hivi. Kwa hiyo lazima uende ukampambanie huyo mtoto. Haijalishi kwamba ulishawahi kuingia katika masuala ya waganga au hujaingia. Ni lazima usimame imara kwa huyu mtoto, la sivyo unaweza ukamkosa.
Sawa, mimi ninashukuru sana.
Sawa.
Asante sana.
Hapa bado mpaka useme. Sasa nataka kujua ukweli. Niliwatuma muende mkambake yule binti au niliwatuma muende mkachukue nywele zake za sehemu za siri? Unajua amenigharimu kiasi gani? Eh? Mnajua nimehangaika kiasi gani? Mimi mtu akiniletea ujinga anapoteza maisha yake. Haya, sema.
Kiukweli tulikosea sana. Mpaka najuta kwa ushawishi wako na kwenda kumharibia maisha yake yule binti. Mpaka wakati mwingine nahisi ilikuwa sio akili yangu. Huenda ulikuja na uchawi. Hebu niambie, kama ingekuwa ni wewe umepewa ile kazi na kwenda kuifanya na kuona utupu wa yule binti, alikuwa binti wa watu hajawahi kufanya chochote, bado ni mteke, ungemwacha hivi hivi? Mwina, nakuuliza, ungemwacha hivi hivi?
Hiyo unaongea upuuzi gani wewe? Unajisikia unachokiongea wewe? Eh?
Naona umedhamiria kunipiga eh? Nipige. Lakini pia nakuhakikishia wanakijiji wote wataenda kufahamu juu ya ubaya wako, na sijui Mwanji ataenda kukufanya nini ikiwa wewe ni rafiki yake, rafiki yake wa kushibana. Sio rafiki tu, ni zaidi ya rafiki. Mwina, si umedhamiria eh? Nipige, naomba nipige, nipige sasa, nipige!
Mzee, baba, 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 babangu.
Yaba. Yaba. Bino jeunesse ya lelo bokufa mabe. Mpo na nini bokufa mabe? Bopesi tama liboso, boza kolinga biloko ebele. Mpo na nini bokufa? Bolingi mbongo ya bacondition, mbongo ya basacrifice, mais so bapesi bino bacondition, bokokakisa pamba te. Nayebisaki yo boye, na liwa ya tata na yo kolela te. Java yo oye kolela mpaka unalia kwenye kilio cha baba yako. Mimi nikwambia siku ya kifo cha babako usilie, wewe umelia mpaka umeharibu kila kitu. Baba yako umepoteza pesa, pia unapoteza na kazi yako haiwezi kafanyika tena.
Mtaalamu, mimi nimekosea wapi kwa? Mbona nijitahidi kufanya kadri ya uwezo wangu? Mbona nijitahidi kufuata masharti yote ulionipa? Kosa langu liko wapi?
Baba yako umemtoa kafara, tata na wewe yoyo akufi pamba kaka keilo kola pamba, kafara yako ya kubalika. Sheria za mababu umezikosea, maana umeharibu kamili na tamaduni za kazi. Leo pesa upate, babako upate, unaweza kaenda.
Naenda wapi sasa? Naenda kufanya nini yani? Utajiri ulioutaka sijaupata, haujanipa. Na baba yangu nishampoteza, naenda wapi mimi?
Pole sana Mwazonge, waliokufanyia wanastahili adhabu, tena adhabu ya kifo. Pole sana rafiki yangu.
Naumia sana Neema, napitia maumivu makali sana, na kibaya zaidi natoa harufu chafu. Sijui ni kwa nini napitia haya yote. Mungu, naomba kama kuna kosa nilokutendea kwa kujua au kutokujua, naomba unisamehe na unipe nafasi ya kutoka katika hii dunia iliyojaa chuki na mateso ndani yake. Naomba nife.
Hapana Mwazonge, rafiki yangu, naomba jambo hili tumwachie Mungu, yeye ndiye atakayefanya kila kitu.
Naumia, naumia, naumia.
Sawa, naelewa rafiki yangu.
Jaba bayebisa bolumbwe bana bakonzi sebongi bongi nenya bongi ateteka kata kandira mwako baenda na kandire mbita. Mube
Swila Mokonzi.
Jeba
Awe!
unaenda uendi?
Naondoka.
Naenda baya bakontrola ba mike lokola bino bobisa condition, obebisi bacondition ya mibeko. Nabengaki bino awa mpona mosala, ndenge azongi ye moko ça va.
Kama vile ameondoka mwenyewe ni vizuri, ila buwe makini kwa kazi. Basi mnaweza mkaenda. Jaiva!
Awe!
Mumbe!